Mtazamaji, Mimi Online TV Aprili ya 23 hii leo tunazo taarifa, na hizi taarifa zinatokana na kuwepo kwa hisia na maneno mbalimbali katika mitandao ya kijamii kufuatia kifo cha kijana Robert Mushi kwa maarufu Babu G. Taarifa iliyotoka kwa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inatoa ufafanuzi kuhusiana na uongo na uzushi inayosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha Robert Mushi Babu G, ambaye picha yake imeambatanishwa kwenye taarifa hizo kuwa alipotea tarehe 11 Aprili mwaka 2024 na baadaye kugundulika katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya polisi ya Kilwa Road, huku ikidaiwa polisi kuhusika na kifo hicho kwa kumuua. Katika taarifa yake, kamanda wa kanda maalumu ya Dar es Salaam Muliro J Muliro ameitoa kwa vyombo vya habari na kueleza kuwa ukweli ni kwamba tarehe ya Aprili 11 mwaka 2024 majira ya saa 10 alfajiri, askari polisi usalama barabarani alipewa taarifa ya mwananchi kuwa eneo la taa za kuongozea magari za Buguruni Ilala, mtu mmoja mwanaume aliyekuwa akivuka barabara eneo hilo la Kimboka kuelekea Chama aligongwa na gari ambalo halikusimama, yani hit and run. Mtu huyo alipata majeraha makubwa kichwani na kifuani na eneo la chini ya mgongo, kisigino cha mguu wa kulia. Eneo hilo lina watu wengi wanakesha kwa biashara mbalimbali na walishuhudia tukio hilo. Mtu huyo alipelekwa haraka katika hospitali ya Amana na polisi, lakini baada ya kumfikisha madaktari walibaini kuwa mtu huyo alikuwa tayari amekwisha fariki. Kwa sababu chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Amana kilikuwa hakina nafasi, ilishauriwa akahifadhiwe kwenye hospitali ya jeshi la polisi iliyo barabara ya Kilwa Temeke, ambayo inatoa huduma kwa raia kuhusiana na suala hilo. Tarehe 21 mwezi wa 4, ndugu wa marehemu walipatikana wakautambua mwili wa ndugu yao, kwani hakuwa na kitambulisho wala simu. Taratibu za mwisho za mazishi zilifanywa ili akazikwe. Kamanda Muliro anasema kutokana na taharuki iliyotengenezwa na kujengwa kwa makusudi na mtu aliyejiita Malisa GG na Boniface Jacob, ambao kwenye posti zao walionyesha nia ya wazi ya kutengeneza chuki dhidi ya polisi na serikali kwa wananchi, kuwa mtu huyo aliyepata ajali alikuwa ameuawa na polisi. Kitendo kilichofanywa na watu hao ni kosa kisheria na hakivumiliki, na lazima jeshi lichukua hatua za kisheria dhidi ya wahusika, ikiwa ni pamoja na kuwakamata, kuwahoji kwa kina na kuwafikisha mahakamani haraka iwezekanavyo. Kwa mujibu wa Muliro, jeshi la polisi halitavumilia watu ambao wanaibua taarifa za uongo na uzushi ambazo zinalenga kujenga chuki na taharuki kwa wananchi. Jeshi litaendelea kusimamia misingi ya kisheria na halitakuwa na huruma kwa mtuhumiwa yeyote wa kihalifu na litamshughulikia haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria. Taarifa hiyo imetolewa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam na kamanda wa polisi Muliro J Muliro. Hii ni Mimi Online TV. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.